Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba,
Tunakualika msikilizaji katika makala hii ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikujia pia kupitia redio wa shirika. Jina langu ni Mary Goretti Richard, karibu sana msikilizaji.
Tunajenga jukwaa la mijadala ya pamoja baina yako msikilizaji na kiongozi wako kwa ajili ya maendeleo, tukiagusa maisha halisi kwa mifano ya mafanikio na changamoto pia. Mimi ni Faraja John.
Na leo katika Haba na Haba,
Kutoka ng'ambo moja kwenda upande wa pili wa mto unahitaji msaada. Kama si wa kivuko cha kuelea, basi litakuwa daraja, na ni lazima kivuko ama daraja hilo liwe imara ili anayeabiri ng'ambo ya pili ajihakikishie usalama.
ndivyo hivyo, sheria ya mabadiliko ya katiba nchini Tanzania ni kama daraja lililoandaliwa kuivusha nchi kwenda katika katiba mpya. Lakini je, uimara wa daraja ama kivuko hicho ni wa kiasi gani kwa safari kuwa salama?
Sheria haikuonyesha kwamba kutakuwa kuna kura za nje, kwamba wanaruhusiwa kupiga kura au ndo kama hivyo watu wameenda kuhiji wanaruhusiwa kupiga kura.
Yote haya ni katika Haba na Haba leo. Baki nasi.
Bado tuko katika mfululizo wa makala kuhusu safari ya mabadiliko ya katiba nchini Tanzania, na leo tukiangazia changamoto na mafanikio ya sheria ya mabadiliko ya katiba kuelekea kupata katiba mpya nchini Tanzania.
Unaweza kushiriki nasi msikilizaji, kwa kuwa tayari tumeiweka mada hii katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Like ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Haba na Haba. Unaweza pia kutufuata katika Twitter BBC_Haba na Haba, kisha tuachie ujumbe wako hapo. Na huko tumekuuliza swali
Je, kuna faida gani kwako kuijua sheria ya mabadiliko ya katiba? Faraja, kuna ujumbe hapo tayari.
katika ukurasa wetu wa Facebook. Ujumbe ni kutoka kwako Kulwa Weja wa Shlima Kwimba, Tanzania. Unasema kuijua sheria ya mabadiliko ya katiba husaidia kujua wajibu na haki za msingi za binadamu anazotakiwa kuzipata.
Lakini Faraja, sio Facebook peke yake. Hapa napitia ukurasa wa Twitter wa BBC_Haba na Haba. Kuna hii akaunti ya Sauti ya Vijana inasema ni muhimu kuijua sheria, inakujengea msingi wa kujua haki yako na pia maelekezo muhimu juu ya hatua za zoezi zima.
Na hata wewe msikilizaji unayesikiliza sasa unaweza kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia simu yetu ya mkononi ambayo ni 0785236938.
Lakini kumbuka ujumbe wako tutakusomea katika kipindi kijacho. Msikilizaji, endelea kuwa nasi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Naam, katika kipindi hiki cha mchakato wa mabadiliko ya katiba nchini Tanzania, baadhi ya watu wamekuwa wakisema kuwa changamoto zinazojitokeza sasa zinatokana na kutozingatiwa kwa baadhi ya vifungu vya sheria ya mabadiliko ya katiba ama ni udhaifu wa sheria yenyewe.
Na haya ni maoni ya baadhi ya Watanzania.
Mimi kwa jina naitwa Elikana Yegela, ninaishi mkoa wa Tabora. Hii sheria haikutumika ipasavyo. Kama ingetumika ipasavyo, leo hii tungekuwa kwenye mchakato mzuri wa kupata katiba. Rais hakupewa mamlaka ya kulazimisha katiba ipatikane. Rais alipewa mamlaka ya kuteua wajumbe. Anapokuja kutuambia kwamba lazima katiba ipatikane kwa vigezo vipi, hata ikiwa ni mbaya, ina maana lazima ipatikane. Ina maana sasa hii katiba inakuwa sio ya wananchi.
Mi kwa jina naitwa Halima Abasi Omari, niko wilaya Pangani, mkoa wa Tanga, nchini Tanzania. Mimi katiba inayopendekeza mabadiliko ya katiba naifahamu, na katiba inayotumika sasa hivi naifahamu, ila sifahamu kama kuna sheria za mchakato wa mabadiliko ya katiba.
Kwa jina naitwa Beatrice Kasamwa, ni mkazi wa Mtwara. Kwa ninavyodhani mimi haijafuata utaratibu, kwa sababu ukiangalia sheria ya mabadiliko ya katiba ndio ilikuwa inaonyesha kwamba tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba ilikuwa inapaswa kuendeleza mchakato mwanzo mpaka mwisho, lakini ile rasimu ilivyofikishwa katika bunge maalum la katiba moja kwa moja ikavunjwa. Kwa hiyo ukiangalia tu mpaka hapo kwamba mchakato mzima ule haikufuata sheria ya mabadiliko ya katiba. Na bunge maalum la katiba jinsi lilivyokuwa linaendeshwa inaonyesha kabisa kwamba kwanza walijitahidi kuongeza akidi ya wapiga kura ambao wangeipitisha ile katiba ambayo ndio tunaita katiba pendekezo kwa sasa, kwa sababu ukiangalia kuna watu Walikuwa nje ya bunge, ikaonekana kwamba wamepiga kura. Kuna majina mengine yalitokea, watu walikuwa tayari wakiwa ni marehemu. Sheria haikuonyesha kwamba kutakuwa kuna kura za nje, kwamba wanaruhusiwa kupiga kura au ndo kama hivyo watu wameenda kuhiji wanaruhusiwa kupiga kura.
Naitwa Mohamed Abu Talib, natokea Zanzibar. Sheria ya mchakato wa katiba haikutumika ipasavyo. Kwanza tumeona wananchi kwa mizengo mingi imetumika katika kutuletea hii rasimu yenyewe ya katiba tangu kwanza kwa mchakato mzima kukusanya maoni, sio Watanzania wote waliopata haki ya kuchangia. La pili, bunge lenyewe la katiba waliotunga, tumeona mizengo mitupu, siasa zaidi, wakati katiba sio wananchi, siasa walikuwa weke kwenye katiba za mambo yao ya siasa. Lakini hii katiba kila mwananchi, kila Mtanzania alikuwa na haki ya kuchangia, alikuwa na haki ya kutoa maoni yake, kwa sababu yeye malimbikizo ya maisha yote anakuwa nayo yeye.
Ni maoni ya baadhi ya Watanzania na mashaka yao kuhusu kutofuatwa kwa sheria ya mabadiliko ya katiba katika mchakato huu wa kupatikana katiba mpya.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Wachambuzi wa masuala ya kisheria wanasema udhaifu unaweza kuwa wa sheria yenyewe au utekelezaji wake ikiwa mazingira hayaruhusu kilichoainishwa na sheria kutekelezeka. Kuhusu hili, mwandishi wetu Idi Juma akiwa huko Mwanza amezungumza na wakili wa kujitegemea Bwana Dionizi Lubango.
Katika sheria hiyo ukiangalia kwa mfano kifungu cha 34 ambacho kinaongelea kuhusiana na kura ya maoni. Katika kipengele hicho kinasema kwamba watakaopiga kura ya maoni inahitajika iwe ni 50% kwa Tanzania bara na 50% kwa Tanzania visiwani. Lakini inakwenda mbele inasema kwamba Wazanzibari wanaoishi Zanzibari watapiga kura na pia Wazanzibari wanaoishi Tanzania bara na wenyewe wataruhusiwa kupiga kura. Lakini kwa upande wa pili haijazungumzia Watanzania bara wanaoishi Zanzibari. Kwa hiyo haijaweka kigezo muhimu na cha msingi cha kutambulisha nani hasa ni Mzanzibari na nani hasa ni Mtanzania bara huku. Na kwa maana hiyo inatoa mwanya mkubwa wa hiki wanachokisema siku hizi uchakachuaji wa kura.
Kwa mtazamo wako pia na maoni, unadhani kwamba sheria hii ya marekebisho ya katiba ingekuwaje?
Tunavyosema mara zote, sheria yoyote inapotengenezwa huwa zinalenga kukizi mahitaji na matakwa ya wakati huo na kwa vizazi vijavyo. Kumekuwa na uhitaji wa kuwa na katiba mpya kwa muda mrefu sana. Kinachoonekana ni kwamba mapungufu yanayojitokeza katika sheria hiyo ni kwamba sheria imetengenezwa katika namna ambayo inatengeneza mazingira ya kuwarudisha madarakani watu walio kwenye tabaka fulani la uongozi. Na vitu hivyo vinafanywa wakati mwingine katika hali ambayo mtu kama hauna taaluma fulani hasasa ya sheria, kugundua vitu hivyo inakuwa ni shida sana. Na kwa hiyo matakwa kama hayajafikiwa, ndio maana unaona vyama vya siasa, mashirika yasiyo ya kiserikali wanalalamikia mambo hayo. Kwa mfano mojawapo ni kuhusiana na masuala ya tume huru ya uchaguzi. Sheria hii haijawawekea misingi mizuri sana kupatikana kwa ile tume huru ya uchaguzi. Tunaposema tume huru ya uchaguzi tunakuwa tuna maana gani? Ni chombo kinachotakiwa kuwa kimeundwa bila kuwa na mashinikizo ya chombo kikubwa zaidi juu yake. Na kwa hiyo utaratibu mzima wa kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi kwa mfano ungekuwa ni chombo ambacho kina uhuru wa maamuzi yake. Tukikumbuka kwa mfano juzi kuna kauli fulani ilitamkwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akatangaza kwamba kura ya maoni itafanyika tarehe 30 mwezi huu wa 4. Lakini baadaye tena mwenyekiti wa tume hiyo sasa ya uchaguzi yeye akaja kutangaza, anasema kwamba kura ya maoni imeahirishwa mpaka muda usiojulikana. Ni nani hapo ana mamlaka ya kutangaza hilo? Je, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ana ruhusa ya kutangaza kwamba uchaguzi utafanyika, alafu mwenyekiti wa tume anakuja kutangaza imeahirishwa mpaka siku? Mamlaka yako kwa nani? Kwa hiyo sheria ilitakiwa ifate msingi wa kufuata tume huru ya uchaguzi na mazingira ambayo bunge na watu mbalimbali wadau ambao wangekuwa wamependekeza.
Ni wakili wa kujitegemea Bwana Dionizi Lubango akizungumza na mwandishi wetu Idi Juma.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Jamii ya Watanzania wengi wanaonekana kujua kinachoendelea kwa sasa kwa maana ya mchakato wa mabadiliko ya katiba, lakini hawajui kama kuna sheria inayoyaratibu yote haya kutendeka.
Na kuhusu hili, mwandishi wetu Richard Ndariro akiwa Shinyanga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Nimezungumza na wananchi waliofuatilia na kushiriki mchakato wa mabadiliko ya katiba. Kwanza nimeanza kuongea na Bwana Julius Chacha, mkazi wa mtaa wa Ngokolo A mjini Shinyanga.
Kwa hapo kwa kweli na kijumla hatujapata elimu ya kutosha.
Katika huu muda ambao bado tuko nao, nadhani nini kingeboreshwa wakati wa utekelezaji wa sheria hii ya mabadiliko ya katiba?
Watu elimishwe kuanzia ngazi ya juu hadi chini kabisa.
Naitwa Roda Emmanuel, mkazi wa mtaa wa Mabambasi, kata ya Ndembezi. Sheria hizi tulipaswa tufundishwe mapema, lakini sasa tumeenda kukutana nazo. Sawa, uelewa upo kwa sababu mnakuwa wengi, mnachangia, inakuwa nafuu, unakuwa na mwanga kidogo, lakini kwa wengi bado hawajaielewa sheria. Walipaswa watu wengi washirikishwe, yaani iwe kama ni shule vile wanavyokusanya watu kwenye mikutano mara kwa mara, ili watu wawe na ufahamu zaidi.
Naam, niko mtaani na hapa nipo katika mtaa wa Nkrumah mjini Shinyanga. Tunataka kujua kwamba sheria ya mabadiliko ya katiba imetekelezwa kiasi gani katika mchakato wa kupata katiba mpya nchini Tanzania.
Anaitwa Gaga Salu Gaga. Elimu bado, elimu ni ndogo sana, elimu ya uhamasishaji.
Je, kuna umuhimu gani wa wananchi kuijua sheria ya mabadiliko ya katiba? Swali hilo nimemuuliza Bwana John Shija, meneja miradi wa shirika la Paralegal Aid Center Shinyanga.
Kwanza ndio inayomwongoza kuhakikisha anapata katiba, maana utashi wa kuwepo katiba ni swala jingine, lakini katiba inapatikanaje? Ni kupitia sasa mchakato huo wa kisheria. Kwa hiyo kuifahamu sheria ni jambo pana sana kwa mwananchi, ili kusudi ajue haki yake iko wapi. Kwanza sheria yenyewe watu hawaijui, lakini pia imetoa mwanya mdogo wa watu kuhakikisha kwamba wamekuwa na uelewa mpana kuhusiana na katiba yao, ya mambo ambayo wanahitaji wayafahamu.
Na unaweza kushiriki nasi msikilizaji kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni BBC Haba na Haba na Twitter ni BBC_Haba na Haba.
Na huko tumekuuliza, je, kuna faida gani kwako kuijua sheria ya mabadiliko ya katiba?
Itasaidia kujua mambo ya msingi yaliyo katika katiba hii na kujua yapi yanayofaa na yapi yasiyofaa. Unaitwa Onesmo Mterani kutoka Muleba, Tanzania.
Musa Hassani kupitia akaunti yetu ya BBC_Haba na Haba ya Twitter unasema ni muhimu kwani inakupa njia na mwangaza ambao utakusaidia pindi muda utakapowadia wa kupiga kura.
Tutumie pia ujumbe wako msikilizaji kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0785 236 938, lakini ujumbe huo tutakusomea katika kipindi kijacho.
Baadaye katika Haba na Haba,
Boti haiwezi kusimamishwa katikati ya bahari alafu ikafanyiwa ukarabati ndani ya bahari alafu safari ikaendelea.
Vigezo vya kisheria vinapokiukwa, safari ya mabadiliko ya katiba iko salama kiasi gani?
endelea kuwa nasi, lakini kwanza tupate mapumziko mafupi.
Tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi kekeke na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba.
Unaendelea kuisikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikujia pia kupitia redio wa shirika. Bado uko nami Margaret Richard pamoja na mwenzangu hapa Faraja John.
Hoja kuu leo ni sheria ya mabadiliko ya katiba nchini Tanzania inapokuwa kama daraja lililoandaliwa kuivusha nchi kwenda katika katiba mpya. Je, uimara wa daraja hili ama kivuko hicho ni wa kiasi gani kwa safari kuwa salama?
Katika meza ya duara ninao wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kitivo cha sheria. Hawa ni Steven Mayombo, Octavian Kichenje pamoja na Neema Michael. Hoja inayoanzisha mazungumzo yetu ni ile ya sheria mabadiliko ya katiba kuwa kama mfano wa boti inavyotumika kuvusha watu kutoka upande mmoja wa bahari kwenda mwingine. Je, imetumika vipi katika mchakato wa kuelekea kupata katiba mpya nchini Tanzania?
Umetoa mfano wa boti. Boti haiwezi kusimamishwa katikati ya bahari alafu ikafanyiwa ukarabati ndani ya bahari alafu safari ikaendelea.
Kwa nini unasema hivyo?
Ninasema hivyo kwa sababu sheria hii ya 2014 ni matokeo ya marekebisho mengi mengi yaliyofanyika juu ya ile sheria ya 2011 ambayo ndio ilikuwa imeweka mambo makuu matatu: tume, bunge maalum la katiba na kura ya maoni.
Na hii sheria ya 2014 tunaona wazi imefanyika hapa mwezi Februari. Kwa hiyo hata matumizi yake yamekuwa ni mafupi sana ukilinganisha na jinsi ambavyo ilikusudiwa sheria ya mabadiliko ya katiba iweze kutumika. Sasa imetumika katika mambo gani? Jambo la kwanza, hii sheria ya mwaka 2014 imehalalisha uvunjwaji wa tume ya katiba, tume ile ya Warioba, kinyume na jinsi ambavyo ilitarajiwa, ilifanywa katika sheria ya mwaka 2011. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini 2011 tume hii ya Warioba ilionekana kwamba inatakikana ifanye kazi yake mpaka referendum ipite, kura ya maoni? Na kwa nini sasa 2014 huku kuanzia 2013 marekebisho 2013 yanayoonekana kwenye hii sheria ya 2014 tume hii imeonekana sasa haitakikani?
Neema, unadhani kubadilisha tarehe ya upigaji kura maoni kumezingatia sehemu gani ya sheria?
Ukiangalia kifungu namba 4 kilimpa mamlaka rais kutangaza kipindi cha kura ya maoni na sio tarehe ya kura ya maoni. Kwa hivi ni vitu viwili ambavyo ni tofauti na kisheria vina maana yake tofauti pia.
Maana yake nini?
Kipindi cha kutangaza kura ya maoni, sheria ya kura ya maoni ilikuwa imetamka kwamba kipindi cha kura ya maoni itakuwa ni siku 21. Na then baada ya hizo siku 21, before masaa 24 kabla ya siku ya kupiga kura, then wananchi ndio walikuwa wanatakiwa hizi campaigns za kupigia, za kuhamasisha juu ya kura ya maoni zilikuwa zinakoma kufikia hapo. Kwa hiyo sasa ukiangalia kitendo ambacho kimetokea ni kwamba rais alitangaza tarehe ya kura ya maoni badala ya kutangaza kipindi cha kura ya maoni. Kifungu kinachoipa tume ya kutangaza tarehe ya maoni ni kifungu namba 5 cha sheria ya kura ya maoni.
Kwa sasa hivi ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetangaza kuahirishwa kwa tarehe ya upigaji kura maoni kwa muda usiojulikana, hii ina maana gani, Octavian?
Ambacho kinatokea ni kwenda kwa kufuata uhalisia. Ni kwamba sheria imeweka masharti na kutoa muda, lakini kwenye utekelezaji tunaona kwamba vifaa havipatikani. Sasa huwezi kufosi ili tu ukubaliane na sheria. Kwa hiyo tume ambayo ndio imepewa hilo jukumu imeona wazi kwamba sheria haitekelezeki, kwa sababu tume ina wajibu wake kwenye hii sheria na mamlaka ya nchi ina wajibu wake kuiwezesha tume kukamilisha swala zima la kura ya maoni ndani ya wakati.
Nije kwako Steven, naona ulikuwa una kitu cha kuzungumza.
Kwa kuongezea tu alichoongea mwenzangu hapa ni kwamba hii inatuonyesha picha halisi kwamba hakuna mpangilio wa mambo. Unapoongelea swala la katiba ni swala muhimu sana. Ukitaja hatua ya kwanza unaunda tume, mambo yalifanyika. Lakini unapofika kwenye hatua ya kupiga kura referendum, pale hii ndio hatua ya muhimu zaidi ambao wananchi inatakiwa kila mwananchi nchini aweze kushiriki katika kupiga kura. Kwa nadhani kama mapungufu mengi yalionekana kwamba daftari halijakamilika.
Neema.
Kwa ushauri wangu ni kwamba kama ingekuwa inawezekana, wananchi wangezidi kupewa elimu zaidi.
Octavian.
Angalizo ni kwamba kadiri tunavyozidi kuchelewa, uchaguzi nao unazidi kukaribia. Mihemko ya watu kupata nafasi za kisiasa itaendelea kuathiri zaidi mchakato wa katiba.
Hao ni Stephen Mayombo, Octavian Kichenje na Neema Michael, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kitivo cha sheria. Je, Tanzania inajifunza nini kwa taifa la Kenya ambalo sasa lina katiba mpya baada ya kupita katika vipindi kadhaa vigumu nchini humo? Haba na Haba tumezungumza na mwandishi wa habari wa siku nyingi nchini Kenya aliyekuwa pia mhariri wa BBC Joseph Warungu, na kwanza tumemuuliza sheria ya mabadiliko ya katiba nchini Kenya ilitekelezwa vipi kuipata katiba mpya ambayo inatumika sasa.
Ni kwamba kwa mara ya kwanza kabisa ambapo kulifanyika kura ya maoni nchini Kenya ilikuwa ni mwaka wa 2005. Wakati huo kulikuwa na katiba mpya ambayo imetayarishwa ili ipigiwe kura katika kura ya maoni na wananchi kupitishwa au kukataliwa. Lakini safari hiyo mwaka 2005 katiba hiyo wananchi waliikataa kwa sababu waliona kwamba haikidhi mahitaji yao na ilikuwa pengine haikuleta mabadiliko ambayo walikuwa wanayatarajia. Kwa hivyo upande wa serikali ulikuwa umesimama upande wa kura ya ndio, na upande wa upinzani na makundi mengine walikuwa wamesimama upande wa hapana. Kwa hivyo ikashindikana. Miaka mitano baadaye, na hii ilikuwa unakumbuka, baada ya Kenya kupitia ghasia kufuatia uchaguzi wa 2007 2008, warejea tena wa Kenya katika juhudi za kutafuta katiba mpya, na hiyo ilipigiwa kura mwaka 2010 na ndio katiba tunayoitumia kwa sasa. Sasa sheria ambayo ilitumika kufanya mabadiliko hayo iliruhusu wananchi kushiriki kwa wingi, wakatoa maoni yao, makundi mbalimbali ambayo yalikuwa yana Yanapigia debe pengine mabadiliko fulani fulani yalipata kusikika, na mambo ambayo mengi wananchi walikuwa wakitaka yafanyike na yatiliwe maanani katika katiba hiyo yalikuwemo, na kwa hivyo ilipoitishwa kura ya maoni, katiba hiyo ilipita kwa asilimia kubwa sana mwaka 2010, na katiba hiyo ndiyo inayotumika hadi sasa.
Ni Joseph Warungu huyo akizungumza nasi kutoka nchini Kenya. Hoja iliyotajwa na wengi katika makala hii ni kwamba sheria ya mabadiliko ya katiba nchini Tanzania na ile ya kura ya maoni vimekuwa na udhaifu. Lakini hoja hii imepokelewa tofauti kabisa na Bwana Amon Anastasi Mpanju ambaye ni wakili na aliyekuwa pia mjumbe wa Bunge Maalum la Katiba na pia amekuwa katika kamati ya uandishi wa katiba inayopendekezwa. Yeye anasema kuwa tatizo kubwa si udhaifu wa sheria bali ni tatizo la kiutendaji zaidi.
Tuna wataalamu ambao kutumia fursa yao vizuri kushauri viongozi wenye mamlaka. Mfano, rais wa nchi alitangaza kwamba matamanio yake kura ya maoni ingekuwa tarehe 30 mwezi wa 4. Sasa mimi ninataraji watendaji ndani ya tume zetu ilibidi wao walishaandaa bajeti, walishaandaa vifaa vinapatikana wapi, na serikali wameshakaa na serikali, na serikali pia wizara inayohusika na fedha hazina wameshahakikishia kwamba kufikia mfano mwezi wa kwanza bajeti itakuwepo, vifaa vitakuwepo mwezi wa pili, na kuna changamoto za watu kujitokeza wengi kuliko matarajio. Kwa hiyo unaona ni mchakato ambao kwa vyovyote vile hata kama tungekuwa na vifaa unahitaji si chini ya siku 60 ili ukamilike.
Unadhani kwa nini tume ya Warioba ilivunjwa mapema tofauti na ilivyokuwa awali katika sheria mwaka 2011 kwamba tume inapaswa kufanya kazi mpaka mwisho wa zoezi la kura ya maoni?
Na mimi ninapinga kwa nguvu zangu zote, hata kisheria ingii kwamba tume ianze kukusanya maoni, isimamie bunge maalum, isimamie tume mpaka katiba inatoka. Ina maana hii umeipa mamlaka, ilikuwa ina maana unawapa nafasi ya kuweza kushawishi wao wanachotaka. Ina maana vyombo vingine, michakato mingine ilikuwa haina maana. Kwa hiyo mimi nadhani tuame kwenye hilo.
Sheria inaelekeza kwamba katika kura ya maoni zinatakiwa asilimia 50 kwa upande wa Zanzibar na asilimia 50 kwa upande wa Tanzania bara, na inataja pia kwamba Wazanzibari waishio visiwani na Wazanzibari waishio bara wote watapiga kura. Kwa nini haiwataji wa Tanzania bara waishio Zanzibar?
Ni kwenda kwenye uhalisia. Wazanzibari 1,300,000, 500,000 wanaishi Dar es Salaam. Usipowapa fursa hiyo kuwatambua, unataka kuamua nini sasa? Huwezi kulinganisha na sisi tuko milioni 43 naenda milioni 44. Lazima vitu vingine, anayetengeneza hoja msingi wake ni upi? Inakadiriwa zaidi ya Wazanzibari zaidi ya 500,000 wanaishi Tanzania bara, wanafanya biashara, ndio wanaokaa Kariakoo, wapi, maeneo yote. Na Zanzibari ina idadi ya watu takriban 1.5 milioni. Sasa ukisema unatafuta 50% na watu wenyewe, ina maana 50% unaongelea mfano kama wapiga kura ni milioni 7 ama 8, ama samani kama ni 700,000 au 8 ama 500,000 na nusu yao wako huku. Usipotatua jambo hilo inakuwa ni shida. Kwa hiyo nadhani ilienda katika uhalisia. Mimi sioni changamoto ya hilo na nashangaa wanaloliibua, kwa sababu lazima tuende kwenye uhalisia na idadi ya watu na eneo unaloliongelea.
Kwa hiyo hawa wachache wa Tanzania bara walioko Zanzibar hawana madhara yoyote hata kama hawatapiga kura, ndio maana yake.
Hawana madhara yoyote, lakini pia kwa mtu anayethamini mchakato wake na anayejua maana ya katiba, kama yupo kule, cha kujiuliza wakati wa uchaguzi huwa wanapiga kura akiwa wapi? Kama basi huwa wanapiga wakiwa huku, wanakuja wanapiga kura, ni mtu anashuka na boti asubuhi, anapiga jioni, anaondoka.
Ni Bwana Amon Mpanju huyu aliyekuwa mjumbe wa Bunge la Katiba na pia kamati ya uandishi wa katiba inayopendekezwa.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Wiki iliyopita katika Haba na Haba tuliangazia baadhi ya mambo yanayozua mijadala katika katiba inayopendekezwa, ikiwa ni pamoja na maadili ya viongozi wa umma na masuala ya rasilimali yanayotajwa na katiba inayopendekezwa. Kupitia simu yetu ya mkononi kwa namba 0785236938 umetutumia ujumbe huu msikilizaji. Wilson Jackson wa Lubanda, Geita, unasema siamini kama kweli rasilimali za taifa kama mafuta na gesi zitawanufaisha Watanzania. Ufisadi ni mkubwa, hivyo watakaonufaika ni wachache, hasa viongozi. Nikisoma ujumbe wako Ramadhani Makoa Mbagala kwa Wambili, unasema kiongozi mzuri anatakiwa awe mcha Mungu, asiwe mchoyo na mbinafsi, anayekubali kukosolewa na kuwajibika. Ibrahim Mwambusi wa Mbeya Busokelo unasema ni kweli Tanzania ina rasilimali nyingi ambazo zingeweza kuwanufaisha wananchi, lakini kwa kuwa kuna usimamizi mbovu, wananchi hawanufaiki, faida ni kwa wengine walio madarakani.
Na kwa ujumbe huo kutoka kwako Ibrahim, Hitimisha makala hii ya Haba na Haba kwa leo, lakini ahadi yetu ni ile ile, Mary, kuwa nawe wiki ijayo.
Tunashukuru sana msikilizaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeshiriki katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia ukatutumia ujumbe kupitia simu yetu ya mkononi kwa nambari ambazo tulikutajia hapo awali. Asante sana kwa kuwa nasi mpaka wiki ijayo tukutane tena. Jina langu ni Mary Goretti Richard, kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, mtangazaji mwenzangu hapa ni Faraja John. Kwa heri kwa sasa kutoka hapa studio, utakuwa nasi tena wiki ijayo.